Wewe ni familia. Respect.
Inaitwa Disconnect, kazi ya kwake Harmonize akiwa na Marioo. Hii ni jioni ya leo, ipo live and direct kutoka Dar es Salaam. Popote pale ulipo, mimi naitwa Roman Shirima. Leo kama na ugeni mkubwa sana humu ndani.
Na mzigo ni mkubwa mno.
Alafu yani kama sielewi, naona kwanza kuna Konde Gang, naona kuna vyuma vingi sana vimenizunguka, manake ulinzi ni wa kutosha.
Kabisa.
Kuna jioni ya leo, kuna Transformer na kuna Konde Gang,
Bwana
Na kuna
Kamati Day.
na kuna kamati.
kamati ambayo inaongozwa na Miss Joyce.
Ndio maana kwa nashangaa ndugu zangu kama muda wenu umeisha lakini bado mpo.
Tuna jambo letu.
Tunakusaidia, tuna jambo letu.
Ili jambo lilikuwa ni jambo zito. Konde, karibu sana mzee wangu.
Shukran sana baba. Unanisikia vizuri?
Nakusikia vizuri. Sogea tu karibu kwenye mic.
Nisikia basi Watanzania wananisikia.
Yeah.
Karibu sana. Kwanza umeachia bonge moja la dude.
Shukran sana mama.
Yani sikutegemea kwamba kolabo yako wewe na Marioo mara mwisho naisikia haikuwa kwenye type hizi za midundo.
Yeah. Speaking of that, mimi na Marioo tumekuwa tuna focus na good music siku zote.
Ndio.
Na tumekuwa tukifocus na kuibeba Bongo Flava. Tusipoteze ile ladha ya Bongo Flava kwa sababu ndo muhimili wetu mkubwa.
Ndio.
Lakini as you know, music is a business, lakini pia mashabiki wanakuwa na matakwa yao. Kwa kumekuwa na makelele mengi. Tia ni piano bwana, mbona kila mtu anafanya piano kivyake?
Ndio.
Kwa this time around nikamwambia mdogo wangu kwamba you know what bad boy, let's get it. Na wewe mwenyewe umeona nikomesha. Kwa hiyo thank you so much kwa kila mtu ambaye amesikiza amepokea.
Namba zinatembea. Namba zinatembea.
Inshallah, alhamdulillah, tunashukuru.
Jambo ni kubwa. Au City Boy unasemaje?
Mimi niko poa, sina noma kabisa.
City Boy ni mtu wa kupinga tu.
Na sio kila kitu my brother.
Ngoma ndo kwanza ina masaa 6 eh?
Not everything, not everything, not everything.
City Boy hata akijua kabisa bwana katika watakayoleta Grammy huu mwaka, hata akijua kabisa ni Konde, lakini lazima aweke ukakasi.
Kama amini amini hivi.
Na kama jana Shirima ambacho nimekisema, tulikuwa tunaongelea kuhusiana na nyimbo mpya ya Zavara ambaye kamshirikisha Harmonize.
Ndio.
Nikamwambia kabisa Anje, yani Harmonize kamchukua Zavara kamtia kwenye mfuko mdogo wa jeans kapita hivi.
Kamficha kamtia mfukoni.
Hata zingine wewe unajuaga, lakini wewe ni kama unajua, ngoja ujue kwenye, kwa mfano nitolee mfano
Kama
Yeah.
askari polisi.
Yes.
Yeah.
Yaani mimi nikiangalia Transformer imekaa kama ni kituo cha polisi. Au askari wakija kukuataka.
Afu ndio anakaa ubaoni yule.
Kuna mmoja anajifanya kutetea. Kuna mmoja anajifanya mwanangu tunafanyaje? Alafu mmoja ni kwamba aro.
Yeah.
Ndio. Iko hivi.
Kwa huyu ni afande Kalipi.
Lakini sisi ni familia mwisho wa siku.
Lakini ana fact. Ana fact sana na I'm proud of you brother. Thank you so much. Unajua mtu akiwa anazungumza vitu, unajua muda mwingine hutaki kila mtu akusifie.
Ndio.
Kuna mtu lazima akupe challenge uone, kwa sababu like no, it doesn't matter ufanye nini huwezi kuwa perfect.
Yeah.
Yes, afu wana criticize na kuzingatia.
Kwa hiyo yes, of course. Kwa mimi ukiwa nazungumza najifunza kwamba okay, katika vitu atakavyo ni criticize, lakini kuna kitu nitajua kabisa kwamba hichi inawezekana ni kweli. So keep doing that. Mimi naamini hata wasanii wengine pia wataichukulia hivyo.
Ndio.
Thank you my brother.
That's good, that's good.
Bana, leo mitandao imelipuka sana. Tena imelipuka kupitia page ya Profesa Majizo mwenyewe. Umeona kuna jambo kuelekea tarehe 25 Mei. Hii ni 005 au 005?
Hii inaitwa 005, lakini mimi leo sitakuwa mwongeaji, nitaacha wanakamati nikishawakabidhi tu mzigo wao, wao ndo wazungumze.
Ndio.
Kwani kwenye hilo begi kunakuwa kuna nini?
Okay, thank you so much.
Na limeandikwaje labda kwa mbele hapo tuone wengi.
Asante sana.
Mbona kama linafunguliwa kwa heshima na taadhima?
Kodi nyingi sana.
Hapo kama lina ulinzi hivi.
Alafu kama lafunguliwa na funguo pia.
Kabisa. Analinda kabisa. Kama unavyoona hapa EFM, flag ya taifa, flag ya mtaa,
Yeah.
Yeah.
TVE, lakini hapa mbele kuna Konde Gang.
Ndio.
Lakini hapa imeandikwa Konde 005 tarehe 25 mwezi wa 5 2024.
Yeah.
Hii tarehe mimi naamini itakuwa ni tarehe ya kukumbuka katika historia ya muziki wa Tanzania, lakini pia hata East Africa kwa ujumla. Ni albamu yangu ya 5.
Okay.
Naam.
Na inaweza ikawa ya mwisho pia.
Okay, ndio maana ikawa Konde 005.
Kwa hii ni special hii.
Kwa sababu 005 ni albamu yangu ya 5, naweza ikawa ya mwisho kwa sababu mimi wakati naanza muziki kuna watu ambao nawatazama kama generation yangu au walikuwa wamenitangulia.
Yeah.
Lakini ukitazama kwa makini hakuna mtu ambaye amefikisha album 5 tangu muziki. Kwa kipindi kifupi ambacho nimekuwa kwenye game miaka 8 sasa hivi. Watu zaidi ya miaka 10, miaka 15 kwenye muziki, lakini bado hajafikisha album 5. Kwa kuendelea kufanya albums nyingine ni kama ku outshine wengine. Kwa hiyo albamu yangu ya 5 na ya mwisho, sitofanya album tena.
Okay. Oh.
Mpaka pale itakapotokea kuna msanii mwingine amefanya album tano.
Tano.
Ah, kwamba ni unapumzika mpaka wakufikie alafu tunaendelea pale ulipo.
Amekuambia ni kama una outshine.
Kwa sasa hivi
Yeah.
Unaelewa?
itakuwa single after single maana yake.
I like that.
Kamati iko wapi sasa?
Kamati ndo ndugu
Si hapa, tuko hapa.
Kamati labda waniambie wanataka kuona
zetu pale.
Fungua.
Tungependa tuone.
fungue. Hili ni bango tu.
Kwanza ungeita
Ehe.
Lakini kilichokuwepo ndani ni kitu ambacho nitakabidhi kamati.
ndio.
Okay.
Afu wao watakuwa na maelezo nao.
Kwa hiyo inabidi kamati iongee kwanza ndo tufungue.
Yes, kamati inaongozwa na nani?
Joyce.
Joyce, karibu mwenyekiti wa kamati.
Asante.
Tuambie maandalizi yamekaaje mwenyekiti?
Sasa kabla mwenyekiti hajasema,
Asante.
Mm.
nilikuwa nataka kwanza niwakabidhi mzigo ambao nimewaletea.
Kabisa.
Sawa.
Yeah.
Ufanye zoezi la ukabidhi.
Kwa sababu umeona tu ni timu nzima ya Konde Gang tumekuja hapa tarehe 25, kila mtu anaijua.
Yeah.
Tarehe 25 kila mtu anaijua kwamba nini kinachokuja kufanyika, lakini nilikuwa natamani kwanza niwakabidhi kamati nilichowaletea, then wao watakuwa na maelezo nacho zaidi.
Ndio.
Okay.
Sawa.
Okay.
So mwenyekiti wa kamati, nilikuwa naomba usimame na kamati yako nzima.
Acha tusimame.
Mimi nafikiri wote tusimame. Mimi nafikiri
Yeah.
Tusimame kwa pamoja.
Yeah.
kwa heshima ya 005 wote tusimame.
Yeah.
Bwana, kwa wewe ambaye uko nyumbani, zoezi ambalo linaendelea sasa hivi ni makabidhiano hapa. Kuna kamati, lakini Konde Gang ipo hapa, Transformer wapo hapa, jioni ya leo tupo hapa. Unaweza kufuatilia live and direct kupitia EFM account yetu ya YouTube. Tunatumia EFM Tanzania. Pita kule ili uone zoezi ambalo linafanyika.
Yeah.
Spy inaitwaje?
Inaitwa
So santuri hilo eh?
Santuri LP. Twende na ipi?
Tupe maelekezo mkubwa.
Ai jamani, tumeiona Santuri.
Sio Santuri,
Tumeiona.
Kwa watu ambao,
Sasa tunatetemeka mwenyekiti.
LP.
kwa yule ambaye asiyejua tumekabidhi kitu gani, kwa yule ambaye ajue tumekabidhi kitu gani, hii ni CD.
Ndio.
Tunamaanisha kwamba tumekabidhi muziki pale ambapo muziki unafanya nini?
Ndio.
Unaongea.
Unaongea. Muziki uko sehemu salama.
Huu ulinzi wote unaouona haujaja kuleta pesa, haujaja kuleta dhahabu,
Ndio.
Yeah.
usije ukadhani ni gold.
Ndio.
Huu ni mziki unaoongea na umekabidhiwa mziki unapo
Ongea.
Ongea. Na
tarehe 25.
Umekuja ukabidhiwe.
mzigo umefika. Kamati jamani, kwanza mgeni rasmi akae, kamati ikae. Wala balaa ni zito kwa namna ambavyo unaona maandalizi yanakwenda.
Yeah.
Inaelekea tarehe 25 mwezi wa 5, itakuwa ni shughuli kubwa sana na ya kipekee.
Kabisa.
Na pengine siku hiyo City Boy atakubali sasa rasmi.
Ah no, nakukubali nakubali. Uwaga tu kuna vipengele napinga ila na maswali yangu tuanze. Labda dress code zinaendaje endaje?
Okay, ukiangalia huu mziki wenyewe ni wa gold, lakini Konde hapa amevaa black.
Yeah.
Black, yes.
Kwa tunamaanisha tunaenda black and gold.
Black bow tie fulani. Okay.
Yeah.
Imekaa poa sana.
Kwa mabibi zetu inabidi watupie gold fulani hapo.
Black and gold. Lakini pia muziki unaongea kwa watu maalum kwenye hiyo siku tarehe 25.
Ndio.
Okay.
Najua kuna watu wengi sana wananisupport. Tukisema tuuze meza au tuuze ticket, Mlima City hapawezi kutosha.
Mm. Yeah.
Kabisa.
Hapawezi kutosha kabisa. Na hii ni kwa mara ya kwanza tu event ambayo itaruhusu kumbi mzima Mlima City. Ujue watu wakienda Mlima City pale kukiwa na event ambazo zinaingiza labda watu 1000 2000, wanahisi kwamba Mlima City ule ukumbi ndio umeishia hapo. Ule ukumbi unafunguliwa.
Kuna milango inakuwa haijafunguliwa.
Yaani the way unavyo book ndio unakufunguliwa. Kwa mara ya kwanza, for the first time, ndio tunaenda kushuhudia Mlimani City ule ukumbi ni mkubwa kiasi gani, kwa
Ndio.
Okay.
sababu tumebahatika kupata ukumbi mzima.
Yaani wewe hujauvunja umechukua.
Made it 24.
Yes, kabisa. 2024
Album ya tano, bro. Don't dare me, bro.
imekuwa njema sana kwako Harmonize.
5 album in the game, bro. I'm a goat. And from today, there's no more big three. I'm just big one.
Yeah.
Kwani
For sure.
Kwani Big 3 ilikuwa nani na nani?
Big 3 ilikuwepo mwanzo?
I don't know.
About you saying?
Nasikia tu
Big
Big 3 ni nani?
mtandaoni.
One ni leo au tarehe 25?
Nadhani kuanzia tarehe 25.
Ndo utakuwa God all alone.
Big one.
Lonely at the top. Yo.
Hivi ili uwe goti inakuwaje? Yaani vigezo gani vinakufanya uwe goti? Kwa tafsiri yako wewe.
Mimi nadhani tuwape nafasi na kamati kwanza waongee. Tutaibua haya mambo, tutakuwa na siku rasmi kabisa tutakuja kuzungumza.
Yeah. Mimi na swali langu. Kwani hawa wanakamati yani shughuli yao ni nini hasa?
Ehe,
Yaani alafu na wanakamati pia ni wafanyakazi wenzetu wa EFM kwa kidogo wanapata ukakasi.
wanakamati karibuni.
Yeah.
Asante sana. Kwa niaba ya wanakamati wenzangu, mimi ni mwenyekiti, kwa hiyo nawawakilisha. Na kwanza kabisa tunamshukuru Konde kwa kushirikiana pamoja nasi kwenye kuandaa huu mchakato.
Yeah.
Na rasmi tu niwaambie kwamba huu mchakato haujaanza jana wala juzi. Kama tunavyojua mchakato wa album Ni unatumia muda kidogo. Kwa hiyo ni zaidi ya mwaka mmoja na nusu kama wanakamati tumekuwa tukilifanyia swala, tukifanyia kazi hii project.
Yes.
Kwanza hii ni project.
Mwaka mmoja na nusu. Mwaka mmoja na nusu.
Zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Na tunakubaliana kwamba hii ni project.
Okay. Konde 005 for everybody ni project.
Ni project.
Okay.
Kwa hiyo hata tukizindua pale ile tarehe 25 tunatarajia iwe ni project endelevu.
Okay.
Kwa hiyo kama wanakamati tumejipanga vilivyo kwanza kuhakikisha kwamba umeona Konde amesema muziki unaongea na ametukabidhi sehemu ambapo muziki unaongea.
Okay. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka tuthibitishe umma kwamba tulishafanya Afro East, watu wanajua, na tumeshafanya concert nyingi nyingi za hadhi ya corporate events.
Yeah.
Na pale Mlimani City tulifanya kitu classic. Na this time around nawahakikishia kwamba kwa maagizo ya kamati tunaenda kuua, tunaenda kufanya show yenye hadhi ya kimataifa.
Mara ndio.
Yeah.
Hiki ndio kamati walichoniagiza kwamba watu wajiandae, na kwa sababu ni only invitees tunatarajia pia hii show yetu itakuwa live. Kwa hiyo Tanzania nzima, sio tu Tanzania, unajua tuko na ni zaidi ya nchi 17 TVE.
Okay.
Kwa hiyo watu wakitune in hapo
Yeah.
Afrika inakuwa inaona, yes.
yes, Afrika. Kwa hiyo watu wajiandae hivyo na kuelekea hiyo hadi tarehe 25 tuna mambo mengi sana.